Na nitashangaa vilabu vya Tanzania kama leo hii wanatoka kwenda kumchukua Jamhuri Kihwelo Julio kuwa kocha wao, kwa yale maneno aliyozungumza jana. Na ninathibitisha mechi ya msimu uliopita kati ya Mashujaa na Simba, ile mechi ilikuwa ya mipango. Doumbia na Jobe, mimi nakwenda na Jobe.
Jobe alitoka hapo hapo.
Ali yule Doumbia yule kavaa kivuli cha Jobe. Mimi nimekugea password, hakuna mtu yote aliongea. Gilimugisha akama hajacheza Yanga, mimi sishangilii Yanga tena.
Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo mtazamaji wetu popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika chaneli yako ya kimichezo ya Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George, nipo na Nasoro Yanga kwa ajili ya kuzungumza michezo. Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vizuri kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri.
Mambo yanaendaje ya kimichezo?
Mambo yanaenda kama yanavyoenda, kila tukiamka mambo mapya yanaamka, kila kukicha mambo yanazidi kuongezeka.
Vipi kuhusu Julio Jamhuri Kihwelo?
Ujue jana mimi nimesikitika sana kusikia interview kama ya Jamhuri Kihwelo Julio. Kwa sababu mimi nilikuwa najua Jamhuri Kihwelo Julio ni mtu wa mpira, kwa sababu yeye ni kocha ana vyeti. Lakini maneno aliyozungumza jana hauwezi kusema kama yule mwalimu. Yule ni shabiki kama sisi. Yule shabiki kama sisi nazungumza kitu kimoja. Na nitashangaa vilabu vya Tanzania kama leo hii wanatoka kwenda kumchukua Jamhuri Kihwelo Julio kuwa kocha wao, kwa yale maneno aliyozungumza jana. Na ninathibitisha mechi ya msimu uliopita kati ya Mashujaa na Simba, ile mechi ilikuwa ya mipango.
Kwa nini unasema ya mipango? Na unathibitisha kivipi? Ushahidi unao?
Kwa maneno aliongea jana Jamhuri Kihwelo Julio ni sahihi, ile mechi ilikuwa ya mipango. Ile kona ni Chama anapiga kona anaenda kuingia wenyewe. Jamhuri anakuambia yeye haiwezi kuisaliti Simba mpaka anakufa. Si ushanielewa kama ulimsikiliza jana. Jamhuri anakuambia hawezi kuisaliti Simba mpaka anakufa. Yeye ataitetea Simba hata kipindi kina Simba inapitia mazingira magumu. Aliwahi kuwa CDA, jana anazungumza, aliwahi kuwa CDA mpaka dakika 80 Simba haijapata goli. Yeye alienda kuambia wachezaji waachie Simba kusudi washinde. Kwa hiyo akashindwa kuambia Mashujaa waachie Simba ashinde.
Hiyo inaleta mashaka, inatia mashaka Nasoro.
Hii inatia mashaka kwa hivi vilabu vinamchukua Jamhuri Kihwelo Julio kuwa kocha. Na sisi tunavyozungumzaga, watu wengi wanasema sisi hatuongei mpira, tunamchukia. Je, alichokiongea jana na sisi siku zote tunachokiongea tunakosea?
Lakini Nasoro kibinadamu, kuzungumzia mapenzi yake kwamba anaipenda Simba ni tatizo?
Wewe mwalimu, hapa kuna walimu wengi. Sawa? Kucheza timu fulani sio shida. Hivyo uliwahi kumsikia Ali Mayai anakuambia mimi napenda timu fulani?
Sijamsikia.
Kwani hana timu?
Pengine ana timu kati ya hizi mbili,
Wewe umewahi kumsikia Mlikemba anakuambia mimi napenda timu fulani?
licha ya kuchezea vilabu vyote viwili.
Wewe umemsikia Minziro anakuambia mimi na mapenzi? Yaani kauli yake Minziro umewahi kusikia mimi na mapenzi na timu fulani?
Sijamsikia.
Kwa sababu gani?
Pengine taaluma yake.
Kwa sababu analinda taaluma yake. Yaani Jamhuri Kihwelo inaonyesha kabisa yeye hailindi taaluma yake. Wamekosea kumpa vyeti. Yaani kama unamsikiza Jamhuri Kihwelo, yule kakosea kugawa vyeti vya ualimu. Kwa sababu jua hizi kazi unazopewa lazima kuna kulinda taaluma yako. Yule kashindwa kulinda taaluma yake. Maana friji ya Jamhuri Kihwelo aligandishi. Kwa hiyo mimi nitashangaa timu za Tanzania kama kuna timu inaenda kumchukua Jamhuri Kihwelo au mwalimu mkuu au msaidizi. Maana ukimchukua leo Jamhuri Kihwelo kwa maneno aliyoongea jana, kwa maana ukikutana na Simba nyinyi timu yenu lazima ifungwe. Hafai kuwa kocha ndani ya ligi ya Tanzania. Hakuna mwalimu duniani Yeye anatangaza mimi nina mahaba na timu fulani, hakuna.
Licha na yeye kuwa miongoni mwa vilabu hivyo hivyo anavifundisha.
Ya, kwa sababu unao uwezo ukaitwa timu nyingine, sababu si ndio ajira yako. Kwa hiyo jana yeye kana kututhibitishia yeye kuanzia sasa sio mwalimu, ni shabiki.
Yaani kama alivyo Kisugu.
Ya, kwa hiyo sasa hivi ukimwona Jamhuri Kihwelo kama umekutana na Kisugu, Mnandi, hakuna utofauti. Jana kana kuzalisha yeye shabiki, sio mwanachama, sio nani, sio mwalimu.
Tutoke kwenye hilo Nasoro, tumewaona wekundu wa Msimbazi pre-season, Young Africans pre-season, Avic Town pre-season ya maficho maficho, lakini Simba wenyewe wameweka wazi kabisa kwamba tutakuwepo kwenye CECAFA Kagame Cup. Vipi, yaliyomo yamo? Tumewashuhudia dhidi ya Mogadishu.
Kweli tumewaona zile Mogadishu. Ukiwatizama Mogadishu timu yao zofali. Ila ndio wameenda kukutana na usajili mpya. Sisi tumeuona usajili mpya wao. Tunawaomba tukutane tarehe 12. Usajili mpya tumeuona. Doumbia tumemuona. Anajua kufunga sana yule bwana.
Mbona kufunga sasa kama anajua?
Doumbia anajua kufunga sana. Yaani Doumbia na Jobe.
Nasoro bwana, acha mambo yako.
Doumbia na Jobe. Mimi nakwenda na Jobe.
Jobe alitoka hapo hapo.
Yaani yule Doumbia yule kavaa kivuli cha Jobe. She wangu kuna jamaa mmoja wa Simba alikuwa anaangalia nao mpira, alitukana mara 7. Nikamwambia ndio usajili mpya na kasha saini miaka 2.
Lakini dakika chache alizotumikia Simba katika ule mchezo inatosha kusema ni bora ama sio bora.
She wangu anaojua anajua. Anaojua anajua. Hivyo mwanangu mfungaji nafasi ile anaweza kukupaishia. Hivyo rafiki yangu bado nakutana na Fiston Kalala Mayele anakuacha. Depu anakuacha.
Lakini hiyo huwa inatokea, tunaona hata kwa washambuliaji bora.
Awe, sio ile. Sio kwenye tatu, maana ile kwenye tatu.
Wanamuita Peter Osman.
Osman. Tumemuona Peter Osman, wamemleta tumemuona. Ila tunawaambia tumalize naye dirisha dogo. Ila yule na Jobe, mimi naenda na Jobe.
Mbona wakwenu watu waoni Nasoro?
She wangu Yanga ameenda kusajili klasi. Yanga ameenda kumsajili Fuadi Imam Sheikh Ibrahima Tule. Imam Sheikh Ibrahima Tule.
Wanamuita Bisho.
Msimu uliopita goli 25, msimu huu anakuja Yanga goli 20. Francais hiyo tunaizungumzia Francais. Sio huko Afrika, tunaizungumzia Francais.
Wanasema mchezaji wenu mwenyewe anaonekana Bisho yule, ataweza mpira kweli? Ataweza nginja nginja za Mbeya City pale?
Sasa yule kwa ubisho wake, mabeki wa Simba wanaangalia ubisho wake, yeye anawaweka. Susha yes bisho. Ile midevu ile ya Imam Ibrahim Tule kama ameshakimbia dakika 3 dakika 6 zimeloa jasho. Alafu akitikisa hivi Rushaina anaoga. Nakwambia Rushaina anaoga. She wangu. Mimi hapa nikwambie kitu. Ujue msimu huu mimi najua kuna baadhi ya watu tukimaliza kipindi cha kwanza cha pili hawarudi. Sababu unajua usajili sasa tujamaliza.
Bado alafu ile namba 6 ile Nasoro tuliongea kwa uchache ile namba 6 ile. Ukawa unaniibia ibia, mnaenda kubomoa Azam pale nini?
Si hatuwezi kuchukua mchezaji wa Azam. Azam anachukua Simba. She wangu sisi wachezaji tayari bado wachezaji watatu. Nilikuambia bado wachezaji watatu.
Wa kimataifa.
Wa ndani mmoja anakuja kuvaa jezi namba 6.
Sio wawili.
Sasa mtajua nyinyi nani. Ila wa ndani mmoja anakuja kuvaa jezi namba 6, wa kigeni wawili. Na kama Girimugisha hajacheza Yanga, mimi sishangilii Yanga mpaka anakufa.
Nasoro, maneno yako hayo. Wewe B3 unachukulia mchezo.
Yaani mpaka na sign fee B5.
Kwani si niliongea mimi hapo mara pili wakaja kuongea wachambuzi? Leo hii wachambuzi wamekaa kimya, naongea tena mimi mwanaume, naongea tena mimi mwanaume. Gilimugisha kama hajacheza Yanga, sishangilii Yanga mpaka anakufa.
Nasoro bwana, acha drama zako za uchaguzi bwana. Mkielekea kwenye uchaguzi mnakuwaga na maneno maneno ya siasa sana.
Sisi uchaguzi tupige siasa ya nini? Engineer Hersi ana mgombea. Tunaenda kusema ndio imeisha. Sawa? Arafat Haji hana mgombea. Tukisema ndio imepita. Tuweke drama nini? She wangu, usajili aliofanya Yanga niliwahi kukuambia ndio uwekezaji Simba. Jana juzi umemsikia Ally Kamwe anaongea yale nilikuwa naongea mimi kabla Ally Kamwe hajaongea. Nimekuambia usajili wa Yanga Simba uwekezaji. Ally Kamwe anakuambia Yanga wamefanya usajili B15, si ndio? Kabla hao wengine hawajatambulishwa. Hawa waliotambulishwa B15, wakibakia hawa waliobaki wakitambulishwa inakwenda B22. Na wakati Simba hao kuwekeza B20. Yaani Yanga B20 usajili, Simba B20 uwekezaji. Hapo ndio kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. She wangu nakurudia tena, Gilimugisha kama hajacheza Yanga, Gilimugisha kama hajavaa rangi za njano na kijani, sishangilii Yanga tena, na wewe utakuja kuvunja kadi yangu mimi ya wanachama.
Na mimi nitakukaribisha Kagera Sugar kule Kaitaba.
Naacha mpira na wala siongelei mpira.
Naacha kabisa.
Ya, napumzika kabisa.
Gilimugisha
Kama hajacheza Yanga.
atakustafisha Nasoro.
Na kurudia tena, Gilimugisha kama hajacheza Yanga, sishangilii mpira na wala sizungumzii mpira, na kadi yangu utakuja kuvunja wewe.
Nasoro, mimi risiti na kutunzia.
Itunze na iweke. Na watazamaji wetu hii wanaweka.
Wanaweka na wanakusikia.
Wananisikia. Ila mimi naongea leo, kesho utasikia wachambuzi wanaliongelea. Ila haya maneno yatunze na yaweke. Mimi nimekugea password, hakuna mtu yote aliongea. Gilimugisha kama hajacheza Yanga, mimi sishangilii Yanga tena. Na wala sishangilii mpira na staff. Na kadi mtakuja kuvunja nyinyi.
Hamna shida. Mimi nitafanya hivyo.
Sawa.
Nasoro, tumalize kwa hili. Tumemwona Engineer Hersi kwenye kiwanja cha mazoezi dhidi ya wachezaji wake, lakini kile ambacho alikufanya kwa Juma Abushiri, kwanza anamuita the Tanzanite, madini pekee ambayo yanapatikana Tanzania. Cha pili ni heshima kubwa kwa bosi kumuonyesha mchezaji wake, anakuja kumsalimia bosi anainuka. Hii imekaa vipi kwa Juma Abushiri? Tuseme Engineer Hersi kuna kitu anakiona ambacho hata wachambuzi wameshindwa kukiona.
She wangu, ukisema Juma Abushiri unataja Chuga Tanzanite. Si ushaelewa? Juma Abushiri Sugar Tanzanite ni madini hali duniani. Engineer Hersi kampa jina Juma Abushiri Sugar, Chuga kuitwa Tanzanite. Maana ukisema Tanzanite ndio madini ghali duniani. Ndio Chuga boy. She wangu peke yake, hakuna duniani popote anapopatikana zaidi ya Tanzania.
Na yanapatikana Tanzania pekee.
Ndio yule mwanaume, yule binadamu. Wachambuzi wengi hawajamuongelea, ila kuna mabeki wanaenda kuvunjika nyonga mechi za kimataifa.
Yule kijana mdogo
Yule kijana hata mazoezini, kaangalia klipu zake anavyotembea mazoezini, utakuja kujua yule anaitwa Tanzanite. Kuanzia leo haitwi Juma Abushiri na wala haitwi Chuga Boy. Yule anaitwa Tanzanite. Ukisikia Tanzanite ujue ndo maana yake nani? Juma Abushiri Chuga. Yale ni madini ghali duniani.
Ila Nasoro wanasema si ameshafika Dar es Salaam, hamna shida, tumpe miezi mitatu tu.
She wangu, hata Clement Mzize alivyokuja Yanga walimwambia ameshakuja wapi? Dar es Salaam. Ila baadaye walikuwa wanaongea kwa nini bado anabaki Yanga. Na Tanzanite kaja Yanga, watu wengi wanabeza Tanzanite kusajiliwa Yanga Afrika. Ila baadaye watamwambia kwa nini anachelewa kucheza Yanga.
Huyo Tanzanite.
Ya Tanzanite. Ukisema Tanzanite ndio unamtaja Juma Abushiri Sugar. Juma Abushiri Chuga Tanzanite, madini ghali duniani na yanapatikana Tanzania tu, hakuna popote yanapopatikana.
Kwa Nasoro, huenda kwenye majukwaa hapo ya kihabari, uchambuzi tutamsikia.
Ataongelewa sana na ataimbwa sana. Nisikilize. Ataongea sana na ataimbwa sana. Ila huyu ataenda kuweka rekodi yake ya Tanzania, itakuwa bado haijawekwa, yeye anaenda kuweka rekodi yake. Namtabiria na naona hicho. Kuna rekodi ukijana anaenda kuweka, mawinga wote Tanzania watakuwa hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Namuona kabisa anaenda kufanya rekodi hiyo. Na naona kabisa anaenda kuweka hiyo rekodi. Na huyu leo hii kila mtu alibeza kwenda Yanga Afrika, ila huyu atakuwa anaimbwa mpaka timu ya taifa.
Ataimbwa mpaka taifa.
Nakwambia haya maneno yangu nayoongea leo utakuja kuelewa baadaye. Tanzanite ataimbwa nchi nzima. Ataimbwa mpaka na mashabiki wa Simba. Tanzanite ataimbwa mpaka na mashabiki wa Simba.
Nikushukuru Nassoro.
Asante.